Umuhimu wa kuombea fikra zako ili ufanikiwe. Hicho kitu ambacho nasikia ndani yangu ni tushirikishane kama kanisa kwa ujumla, ili kile utakachosikia ukifanyia kazi, ukifanyie kazi. Ninafundisha somo hili kwa sababu nilisikia msukumo huu wa kufundisha. Mimi ni aina ya watumishi ambao pia natamani kuona watu wa Mungu tulioko kanisani tunafanikiwa sana na kustawi kuliko watu wa mataifa wasio na Mungu. Tunapookoka tunakuwa tumeingia kwenye ulimwengu fulani ambao unatulazimisha sisi kuwa mfano wa kuigwa katika nyanja zote za maisha. Kwa hiyo sasa, katika dhana hii au swala hili la mafanikio, watu kufanikiwa katika hii dunia, kuna nyenzo nyingi sana ambazo zinaweza kumsaidia mwamini akafanikiwa na akastawi. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono juu, haleluya. Wangapi wananisikia huko? Haya basi, nisikilize tu, tuache mitambo itakaa sawa. Kwa hiyo katika dhana ya kufanikiwa au kustawi kwa mwamini, moja kati ya eneo ambalo ni la muhimu sana kila mwamini au kila mshirika anapaswa kulijua na ikiwezekana afanye mazoezi ya kuwa analiombea ni eneo la fikra. Hebu sema eneo la fikra. Sasa nitaongea vitu kadhaa kuhusu fikra, mawazo ambayo mtu anakuwa nayo, namna ambavyo anaweza kuamua mtu kufanikiwa. Kwanza tukubaliane, watu wa Mungu, Mungu anatamani kuona watu waliookoka au watu waliomwamini yeye wanafanikiwa. Yaani hiyo ni njaa na kiu ya Mungu kabisa. Anatamani kuona watu wote wanafanikiwa na kustawi. Isipokuwa sasa kuna changamoto kubwa moja. Linapokuja swala la mtu kufanikiwa au kustawi, kuna uhusiano wa karibu sana na mtu kumwacha Mungu au kugeuka. Mungu hana shida na wewe kufanikiwa, ila kitu pekee ambacho anakilinda kwenye mafanikio yako ni siku utakapofanikiwa usimsahau Mungu. Watu wengi sana ambao waliofanikiwa pasipokuwa na msingi mzuri wa kimafundisho, ni rahisi sana kumsahau Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri.
Haleluya. Kanisa, haleluya. Unahitaji aina fulani ya msingi wakati unapata pesa nyingi. Mungu akusaidie pia kuwa na moyo wa unyenyekevu na moyo wa kumkumbuka Bwana, kwa sababu usipokuwa na msingi unaozalisha neno la Mungu, ni rahisi sana kusahau. Ni rahisi sana ukipata pesa kuona wachungaji kama sio chochote. Ukipata pesa ukajenga nyumba mbili, unaweza kuona kama watu wote ambao hawajapata pesa hawana mawazo, ni maskini wa kutupwa. Hapana. Ukipata pesa usimsahau Bwana, ukumbuke pia ni Bwana aliyekupa na anayefanikisha ni Bwana. Sasa katika utangulizi huu, ukienda katika waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa pili, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yaani ni Yohana anamwombea mpenzi Gayo. Sasa leo Yohana hayupo, leo tuko washirika hapa tumekaa. Kwa hiyo kama neno la Mungu linazungumza ni kwetu, anasema hivi: washirika, na waombea ufanikiwe katika mambo yote. Hebu sema katika mambo yote. Sema kwa sauti, katika mambo yote. Yaani nasema nawaombea ufanikiwe katika mambo yote, kama na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka tufanikiwe kwenye mambo yote, kwenye masuala ya ndoa tufanikiwe, haleluya. Kwenye masuala ya maisha, kushika pesa, uchumi, tufanikiwe. Kwenye masuala ya elimu tufanikiwe. Anasema katika mambo yako yote. Kwa hiyo kumbe tukiangalia moyo wa Mungu akituangalia duniani, anatamani kuona wote tuliomwamini tunastawi, wote tuliomwamini tunafanikiwa. Sasa kwa utangulizi huu nikuimbie siri mojawapo inayoweza kukusaidia kuwa na mafanikio kwenye hii dunia. Ndio maana nafundisha ujumbe unaosema umuhimu wa kuombea fikra zako ili uweze kufanikiwa. Namba moja, fikra ni nini? Unaweza kuandika fikra ni nini? Tunaweza kuwa na maana nyingi sana ya fikra, lakini maana ndogo tu na kwa manufaa ya somo tuseme kwamba fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo. Fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaoachilia msimamo wa kiutekelezaji. Fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaoachilia msimamo wa kiutekelezaji. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema neno fikra, fikra ni mkusanyiko fulani hivi wa mawazo mengi, ni mkusanyiko wa mawazo mengi, alafu haya mawazo yakiwa ndani ya mtu yamekuwa mengi, yanaanza kutiririka ndani, yanaanza kuzunguka ndani. Kadri mawazo haya yanavyokuwa yanazunguka ndani, ndiyo yanayoamua mtu kuinuka Manchester au jezi ya Yanga, ndo baadaye anakuja. Kwa hiyo unavyomuona jirani yako ni matokeo ya aliyowaza kule nyumbani. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Sasa nimesema fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa kimawazo. Kwa sababu ya wakati niongee mambo kadhaa kuhusu fikra au mawazo. Mambo kadhaa kuhusu fikra. Mambo mawili tu kwa sababu ya muda. Kweli kuhusu fikra, kweli kuhusu fikra. Unaweza kuandika tu kweli kuhusu fikra au kweli kuhusu fikra au mawazo. Niongee tu kwa dakika moja. Namba moja, jambo la kwanza, kweli kuhusu fikra au mawazo. Jambo la kwanza, fikra au mawazo ndiyo yanayopelekea kuzaa vitu. Fikra au mawazo ndiyo yanayopelekea kuzaa vitu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kuhusu fikra, nataka uandike pointi hii kwamba alivyo mtu nje ni matokeo ya anavyowaza ndani au fikra zake zilivyo. Kweli kuhusu fikra. Namba moja, fikra au mawazo ndiyo yanayopelekea kuzaa vitu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, alivyo mtu nje ni matokeo ya anavyowaza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa, kama unanielewa sema amen. Nisikilize vizuri. Najua watu mngependa tutumie tu dakika 2 uhubiriwe injili. Nzuri pia. Yesu akaenda Yeriko, pokea. Watu wanaita amina. Akishatoka pale mlangoni muulize leo kimehubiriwa nini? Acha Bwana injili ya leo, acha Bwana injili ya leo. Wakati mwingine wainjilisti tukiwa tunahubiri, tunaelewa, lakini ile kuhubiri tunaamsha hisia, ila hapa tunatengeneza fikra. Mwambie jirani tunatengeneza fikra. Mwambie mfuatilie vizuri